يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك فبك استباح الشعر
Bismillahi rahmani rahim. Awalan wa qabla kulli shay'in, mwanzo kabisa na kabla chochote, nurahibu bisadati wasayidati almutabiina walmustami'in. Mwanzo kabisa na kabla chochote, tunapenda kuwakaribisha mabwana na mabibi wafuatiliaji na wenye kusikiliza lihalaqati wa baramij taalimi lughati alarabia, halqa zetu hizi na program zetu hizi za kujifundisha lugha ya Kiarabu ambayo pia inaitwa lughati dhad, lugha ya dhad, kutokana na kwamba lugha nyingine hazina herufi ya dhad. Abra alarabia bil audio, kupitia kipindi chetu tulichokiita Arabic by Audio. Nurahib bikum jami'an, tunakukaribisheni nyote, aina ma kuntum, popote pale mlipo, sawaan kuntum fi Zanzibar, sawa muweko Zanzibar, am kuntum fi sharq al-ifriqi, au muweko Afrika Mashariki, au fi ad-duwal al-ukhra allati tatakallam bil-lughati as-sawahiliya, au muweko katika nchi nyingine zote ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. Fanaqulu lakum jami'an, tunakwambieni nyote ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana.
يشدو أعذب الألحان. يا روعة سلبت شغاف القلب في ترنيمها، يا بلسما كم طيبت قلب الكثير العاني. في مفرداتك هامت الأرواح حين استعذبت حرفا وقولا صادقا وفصاحة ومعاني. عربية حسبي بأنك منطقي وبياني.
Ndugu wasikilizaji, ndugu wafuatiliaji, leo kipindi chetu hichi cha kujifundisha lugha ya Kiarabu itakuwa ni kama utangulizi. Kwanza mpenzi msikilizaji, nikupe matumaini na nikuondoe hofu. Wengi wanaiona lugha ya Kiarabu ni lugha ngumu sana, wanakutajia shubha mbalimbali. Mara anakuambia bwana, kwa ajili inakuwa hii ni lugha ngumu, ina sijui mwanamke, ina mwanamme, sijui hii lugha makhariji zake ngumu. Yote hayo ni propaganda ya kuipiga vita lugha ya Kiarabu. Lakini lugha ya Kiarabu kuthibitisha kwamba ni nyepesi kabisa, basi nikutajie matokeo mawili matatu, mambo mawili matatu ambayo yatakupa matumaini na yatakupa burudani ya moyo kwamba sasa biidhnillahi taala kupitia channel yetu hii basi utaweza kujifundisha na kupata maarifa juu ya lugha ya Kiarabu. Tokeo la kwanza unaikuta vijana ambao hawana asili ya Kiarabu kabisa, wakiisoma Qur'ani wanaisoma ukapenda kuisikiliza. Si hivyo tu, kuna musabaqati alamia, mashindano ya Qur'ani ya ulimwengu, na si mara zote wanaopata ushindi au kufuzu na kufanikiwa kuchukua nafasi ya kwanza Warabu, kila wahasha. Wengine mara nyingine unasikia anatoka Afrika, mara nyingine unasikia anatoka Indonesia, mara nyingine unasikia anatoka India, mara nyingine unasikia anatoka mshindi kutoka Iran, na nchi ambazo hazina alaka kabisa na lugha ya Kiarabu, na wanapata nafasi za kwanza kuwapiku mpaka Waarabu wenyewe. Kwa hivyo hakuna ugumu, ni suala la kujitahidi tu basi. Hilo ni suala moja. Mtu anaweza kusema Qur'ani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Sawa, kwamba Qur'ani imepesisha. La, lugha ya Kiarabu yenyewe bwana nyepesi, inataka jitihada ndogo tu, lakini zaidi na zaidi na zaidi kwa Waswahili sisi upande wetu inakuwa ni nyepesi zaidi lugha ya Kiarabu kutokana maneno mengi tayari tunayo. Tutakuja kupiga mfano.
Utafurahi kabisa. Yote ndugu msikilizaji, mfuatiliaji, kwanza na kutayarisha kufuatilia kipindi hichi, ujijue na mimi nimo, na mimi nitafanikiwa, na mimi nitafahamu, na mimi nitastafid. La pili, si kwamba Qur'ani tu, kuna misabaka shi'ria, mashindano ya mashairi ya kutunga mashairi ya Kiarabu, na mara nyingine wanafuzu watu kutoka Afrika Magharibi. Mara moja BBC ilifanya musabaka shi'ria, alfaiz alawwal, mshindi wa kwanza katokea Senegal, kawapiku Waarabu wote, katunga mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fafaqa ala aljamii, akawashinda wote. Hayo ni matayarisho ya kuona kwamba wewe mfuatiliaji, wewe msikilizaji, biidhnillahi taala saufa tastafid, utapata faida. Sasa mpenzi msikilizaji na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi Arabic by Audio au Kiarabu kwa kupitia audio, basi usiwe na mashaka yoyote. Nikwambie tu kwamba kaa mkao wa kula, kaa mkao wa kuweza kufahamu, ukamsikia Mwarabu akizungumza ukamfahamu, na lakini step nyingine au hatua nyingine na wewe kuanza kuzungumza. Sasa katika matayarisho mengine ambayo napenda nikupe, hasa kwa vile katika nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, Kiswahili kimejaa mufradati au msamiati wa maneno ya Kiarabu. Mimi hapa leo kama ni utangulizi, kama ni mukaddima, nitakupa maneno kadhaa ujue kwamba safari insha Allahu taala biidhnillahi taala wa tawfiqihi itakuwa nyepesi na ya kufurahisha. Kwa sababu nikaja tu nikaanza kukupa maneno asad, simba, fahad, chui, sijui wahidul qarni, kiboko, sawa, au kifaru, farasun nahar, kiboko. Na masala mengine unakuta naanza kuhifadhi maneno, mimi safari hii itanichukua mpaka muda gani sijaanza kusikia ibarat, au nikikuanzisha kwenye ibarat, je, nikuanzishe ana ismi Ahmad, mimi jina langu ni Ahmad. Utasema hii basi mimi mtu mzima leo nianze ana ismi Ahmad. Kwanza nikupe maanawia, kwanza nikufahamishe kwamba safari yako nyepesi biidhnillahi taala, kwamba wewe bwana hivi sasa fi ju'batika wa fi kisika, katika mfuko wako, katika mkoba wako, katika mkwiji wako una maneno kibao ya Kiarabu. Iliyobaki ni kujua ala, kumbe haya ndiyo. Naam, hapo ndipo ninapotaka nikufikishe. Idhan ayuha almutabi'una alkiram, ayuha almustami'una alafadil, الآن بإذن الله تعالى سنخوض معا في التعرف على بعض الكلمات، بعض فقط، ممكن 1% بل أقل من 1% بكثير ثم كثير. Sasa hivi mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, tutaingia pamoja katika kukuonesha maneno ambayo yana usul wa Kiarabu ambayo tunayatumia katika Kiswahili kila siku. Maneno hayo mimi nimeyachukua kiharaka haraka. Wewe kaa na karatasi yako, baadaye ikimaliza halqa utafute mengine uyaweke, ili ukija ukifuatilia darsa zinazofuata biidhnillahi taala uone kwamba safari yetu itakuwa ni nyepesi. Nimekuwekea maneno hapa mimi kiharaka haraka tu. Tuna neno iman, ni neno iman kwa lugha ya Kiarabu. Tuna amana, tunalitumia katika Kiswahili. Tuna amini, yote hayo yana asili ya Kiarabu. Kuna salamu, kuna salama, tuna dhamana, kuna dhibiti, yote hayo yana asili ya Kiarabu na sisi tunatumia kama kunywa maji katika lugha ya Kiswahili. Kuna ghadhabu, kuna sheheni, kuna shubha, kuna kitabu, kuna waraka, kuna mahkama. Maneno yote hayo yako katika lugha ya Kiarabu, pengine tu matamshi saa nyingine, kwa sababu katika lugha ya Kiswahili baadhi ya hurufu hatuna sisi. Kwa mfano al-ain, al-ain sisi ni mpaka ujipange ndio utoe ain. Al-ghain wengi wanaikosa kosa, wengine wanaijua kutokana na kusoma Qur'ani au kuyatamka matamshi sahihi kama yalivyo. Sawa? Kuna herufu sad, sad sisi ni mpaka tujitayarishe. Kwa Kiarabu ipo, sisi sana tunatumia sin. Sawa? Tuna maneno mengine tunakuja methali, msamiati, mstari, sawa, zulia, sala, Kebehi, subiri, haraka. Hayo yote ni maneno yana usul ya lugha ya Kiarabu. Tuna hekima, hukumu, desturi, silka. Yote hayo, mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, ni maneno yenye asili ya Kiarabu. Nikupe kitu chengine. Nimekwambia kuna matamshi yanaweza kuwa ni tofauti tofauti, au hurufu nyingine hatuna sisi. Kwa mfano mimi nikwambie ba, sisi utasema ba tunayo na sisi. La, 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 tunayo, lakini ba anavyoitamka Mwarabu na tunavyoitamka sisi Waswahili ni tofauti. Kivipi? Mswahili atasema baba, mwambie Mwarabu atamke neno baba, manake na wao wanatumia neno baba, mama, lakini Mwarabu hasemi baba, yeye atakwambia baba. Tafkhim alba indahu mufakhama, ba anaifakhimisha. Sawa. Taban unaweza ukaja ukamkutia mwingine katamka ima kwa ajili anajua Kiswahili au katika hizo lahaja zao herufi nyingine wao wanazifakhim, wao wanaziraqiq. Mwingine atakwambia Khalfan, basi mwingine atakwambia Khalfan na mwingine Khalfan, yategemea mantika na mantika. Turejee mpenzi msikilizaji, nakupa matumaini kwamba sasa Kiarabu ni lugha yako ya pili au ya tatu. Tuna neno karibu, baridi, kuna aila kwa maana familia, kuna stafu, kustafu, kuna kadhi, kuna mwalimu, kuna neno fahari, kuna neno dahari, kuna neno bahari, kuna neno samaki, kuna neno siri, kuna neno sera, kuna neno fahamu. Hayo maneno yote katika Kiswahili mtu anazungumza kama hana breki, anakwenda anateremka tu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, uwe Muislamu usiwe Muislamu, hii ni lugha tu. Wajua kuna suu tafahum, kuna watu kujikanganya kidogo na kupata iltibas. Akwambia ukisikia lugha ya Kiarabu anaiunganisha kwamba sasa hii ni Uislamu. Lugha ya Kiarabu ni wi'a lilislam, lakini wako Waarabu ambao sio Waislamu. Kwa hivyo watu waisome lugha hii kama ni lugha, waisome lugha kama ni lugha, kisha aliyekuwa si Muislamu atakuwa na nafasi nzuri ya kuisoma Qur'ani akafahamu kilichosema, akasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajua kilichosema, alafu tena ikampambanukia haki na batil. Turejee, tusijichanganye kabisa. Tuna neno wasili, kuna usuli, kuna kabila, kuna hamaki, kuna sahani, kuna tarakimu, kuna daftari. Maneno yote hayo katika Kiswahili tunayatamka kikawaida tu bila kujitabisha. Ina maana wewe hivi sasa una maneno kadha ya Kiarabu unayoyajua. Naam, kuna bakuli, kuna ardhi, kuna neno tofauti, tuna neno kalamu, tuna neno joho, tuna neno do, wengine wanaita ndoo, Waarabu wanaita dalwun. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, mimi haraka haraka tu nimekupatia maneno zaidi ya 50 hapo. Ina maana we darsa ya kwanza, darsa al-awwal, kabla an nadkhula fi al-halqa bishaklin haqiqiyin, kabla ya kuingia kwenye darsa yetu kikweli kweli hasa, tayari nakwambia wewe una maneno zaidi ya 50 ushayajua. Hisa yetu alhissa alula alyawm, period ya kwanza, kipindi cha kwanza, araftuk annaka tamliku au fi hiyazatika au fi hauzatika, yani katika milki yako wewe una akthar min 50 kalima daf'atan wahida, kwa ghafla moja tu una maneno 50. Tutakuja kuyaweka sawa vipi yanatamkwa, lakini hapa leo tumesema ni kipindi cha kufanya nini? Mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, ni kipindi cha kukupa matayarisho na kukupa matumaini kwamba lugha ya Kiarabu sasa fi tariq. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, bila shaka watakaofuatilia vipindi hivi watakuwa ni watu wa aina tofauti na mustawa tofauti, na insha Allahu taala kwa kutumia khibra yangu ndogo fupi ya kiasi ya miaka 20 hivi, basi nakwambia hutatoka mtupu. Aliyokuwa chini atapanda, aliyokuwa katikati atapanda, na aliyoko juu biidhnillahi taala vile vile atastafidi. Juu yenyewe ni juu, yani jina tu, sio kwamba mimi najua sana, kalla wa hasha. Lakini wanasema qatra qatra tamlau albahar, kidogo kidogo, na mtu asistahini bil ma'ruf, jema asilidharau. Kwa Kwa hivyo mimi niseme tu biidhnillahi taala tutakwenda sambamba na insha Allahu taala. Musiache kutoa maoni yenu, musiache kutia comment zenu, na musiache kusapoti suala kama hili kwa namna moja au nyingine. Lengo ni kupeana faida. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kuendeleza darsa hizi na zipatikane faida mbalimbali. Wa fi nihayati almataf, na mwisho kabisa wa mzunguko, aqulu lakum jami'an ahlan wa sahlan fi hadha albarnamaj alladhi biidhnillahi ta'ala satastafidu hatman. Nikwambie tu mpenzi msikilizaji unayefuatilia, aina ma kunta, popote pale ulipo, kwa idhini ya Allah utapata faida. La takhaf wala tahzan, usiogope wala usihuzunike. Laqad wasalta biidhnillahi ta'ala ila makanin munasib tataallamu fihi اللغة العربية بشكل صحيح وبشكل سريع. Umefika pahali biidhnillahi ta'ala utasoma Kiarabu kiusahihi na kwa haraka haraka, ala hasab alqudra walistitaa waltawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد نهلنا فيك فقه المنهج الرباني. عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك، فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان. فالآي إذ نتلوه نغترف السعادة والهدى، وفصاحة